Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha kisomo hichi, nenda kamfanyie bibi harusi anayetaka kuolewa. Narudia, ikiwa una mwari wako anataka kuolewa au ikiwa una mwanamme mtoto wa kiume anayetaka kuoa, basi insha Allah nenda kamfanyia kisomo hichi special kwa ajili ya bibi harusi au bwana harusi. Narudia tena, ikiwa we mzazi unaozesha sawa, au unaolewa binti yako, anaolewa binti yako, iwe ni mwanamme anaoa au mwanamke anaolewa, basi kisomo hichi ni special kwa wanandoa kabla ya kufunga ndoa. Kumtafuta shekhe akufanyia kisomo hichi, au hata we mwenyewe unaweza kujifanyia, au hata mtu wako yote wa karibu ambaye anajua kusoma anaweza kukufanyia kisomo hichi. Kisomo gani? Sura gani ambayo utaisoma? Sura ya kwanza kabisa utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Utasoma Suratul Fatiha. Utachukua maji katika beseni au katika chombo au kwenye ndoo, kisha maji yale utayasomea Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Suratul Fatiha mara 70. Andika kwenye karatasi kisomo ambacho anatakiwa afanyiwe bwana harusi kabla ya kuoa au bibi harusi. Utachukua maji katika chombo, kisha maji yale utayasomea Suratul Fatiha, yani Alhamdulillahi Rabbil Alamin mara 70. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo bwana harusi au bi harusi utamsomea Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, mpaka mwisho, wa huwa alazizul ghafur, mpaka mwisho. Kwa utasoma alhamdu mara 70, kisha utasoma tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, utaipiga tabaraka mara 7. Kisha baada ya hapo utasoma Suratul Hashr mara 3 kwa pamoja. Kisha baada ya hapo utasoma bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Hii utapiga Suratul Waqi'a, utaipiga mara moja. Kisha baada ya hapo utaisoma Suratu Yasin sawa, mara moja. Tuko pamoja? Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Sawa, utamswalia Mtume mara 100. Andika kwenye daftari. Kisha baada ya hapo utalisoma jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Halo? Naam. Alhamdulillah. Naam. Subiri nitakupigia kidogo, nachukua na rekodi. Tayib. Kwa hiyo ukimaliza kusoma sura Yasini hapo utasoma jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Utasoma jina hili mara 100. Kisha baada ya hapo yale maji utamwambia achanganye katika maji yake kuogea bwana harusi au bi harusi, kisha ataogea kwa muda wa siku 3 kabla ya ile harusi. Ataogea kwa muda wa siku 3 kabla ya ile harusi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lolote, Ubaya wowote ambao mtu kakusudia ukupate wewe bwana harusi au bi harusi, basi hautokupata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sha ukipata klipu hii, nenda kamfundishe na mwenzako, kamfanyie mtu wako wa karibu ambaye anajua, ambaye anataka kuolewa au kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha na hasadi hizo, atamwepusha na majanga hayo, na harusi yako itapita kwa salama na amani. Tuombe Allah atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.